Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge wa Bukombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepata taarifa kuhusu tatizo la wapata wakulima wa pamba katika maeneo mbalimbali ikiwemo wale wa mkoa wa Geita kwa kusambaziwa mbegu ambazo hazikuwa na ubora unaotakiwa. Aidha, katika msimu wa kilimo 2015-16 viuatilifu vilivyosambazwa kwa wakulima vilishindwa kudhibiti wadudu wa pamba kikamilifu katika maeneo mengi ikiwemo mkoa wa Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, ununuzi wa pembejeo za zao la pamba unaratibiwa na mfuko wa kuendeleza zao la pamba CDTF. Usambazaji wa pembejeo hizo baada ya ununuzi unashirikisha bodi ya pamba. Kufuatia taarifa za uwepo wa pembejeo hafifu hususan viuatilifu, serikali iliagiza TPRI kufanya uchunguzi wa malalamiko ya wakulima. Uchunguzi ulibaini kwamba kiuatilifu kinachofahamika kwa jina la Ninja 5EC ndicho kilichokuwa kinalalamikiwa na wakulima kwa utendaji hafifu. Uchunguzi zaidi ulionyesha kwamba baadhi ya sampuli za kiuatilifu hicho zilikuwa na kiwango kidogo cha kiambato amalifu katika maana ya active ingredient ya kinachotakiwa. Hivyo kiuatilifu hicho hakingeweza kuua wadudu waliolengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za uchunguzi uliofanywa na TPRI, Bodi ya Pamba, CDTF, wawakilishi wasambazaji, wakulima na wadau wengine zimeonyesha kwamba viuatilifu vya Ninja 5EC batch namba 2014 10 20 01 na KR 4003 vilinunuliwa kutoka kampuni ya Positive International Limited na kusambazwa na UMWAPA na kutoka kampuni ya Mukpar Kagera Limited batch namba KR 140451 13 na kusambazwa na mfuko wa kuendeleza zao la pamba. Aidha, uchunguzi unaonyesha kwamba kuna bachi za viuatilifu vya mwaka 2014-15 zilisambazwa pia ambazo inawezekana kama hazikutunzwa vyema ubora ungeweza kuwa na mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba matumizi ya kiuatilifu hafifu kwa mujibu wa uchunguzi huu kilikuwa na athari kwa wakulima. Kufuatia taarifa hizo za uchunguzi, serikali inakamilisha taratibu za kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote waliohusika na kadhia hii. Mheshimiwa Mwenyekiti.